Wacha kusema ati apigi. Tulitoka kanisa.
Yes.
Kufika kwa nyumba akaniambia apigi na apigi leo. Nikamuuliza ni kwa nini? Akaniambia enda uite watu wa kwenu wakupigie na mtoto wako.
Yeah?
Acha kushangaa, ni ukweli. Mimi
Chakula hii ya kupika ama ile ingine?
hii ya kupika, hii ya kupika.
Na hiyo ingine
Hiyo ingine ikafika mahali ikawa bila kupembelezana Hakuna.
hakuna. Hai. Yaani mpaka muonge kidogo.
Lazima nimpembeleze, nimuite ile majina ulikuwa unataja hapa.
Sweetheart, baby, tafadhali, tafadhali.
Hiyo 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 hiyo. Si ndio hiyo sasa?
Niko hapa.
Ndio hiyo. Mpaka ikafika
Niangalie. Oh.
Mpaka ikafika mahali mi nikitoka kazi, kwa sababu yeye anafanyanga sales and marketing.
Yes.
So mi nikitoka kazi nachukua mtoto nakuja naye kwa nyumba, tunapika na tunamngojea kama mwanaume.
Na akikuja anakula.
Akikuja anakula na mimi nanyamaza.
Mnakuwa naye muda gani?
Tumekuwa na yeye kwa miaka 2.
Kupika si mbaya. Mimi sijasema mwanaume kupikia mke ni mbaya. Hata mimi ukinipata na kinyasa na vest ama t-shirt nikipika chapo na kuku na sambusa, hautaamini. Uliza my wife. So kupika si mbaya, lakini madharau ndio mbaya.
Madharau ndio mbaya. Tena kitu ingine pastor, mimi ile kitu sikuwa nataka ni nipande madhabahu. Kwa sababu kwetu mimi ndio tegemeo, mabrothers wangu ni watatu.
Yes. Umepanda hapa kwa madhabahu tayari? Umeamini Mungu imekatika.
Nimeamini Mungu.
Bibi yako anaitwa nani?
Bibi yangu anaitwa Beatrice Wangui wa Mayu.
Amewahi kuja hapa?
Na kustaajabu ya Musa, mimi hata nilikuwa natamani, nilikuja hapa Thursday. I think mandugu wangu wako hapa wananielewa.
Yes. Yes.
Ile kitu niliamini, niling'ang'ana kutoka asubuhi mimi nifike mahali huko. Na wakati nilifika hapa kukuangalia tu, nilisikia mwili ilipata amani. Mimi niliamka 5:30, nikang'ang'ana niende ama nisiende.
Amen. Yes. Yes.
Niende ama nisiende.
Yes.
Lakini wakati ilifika saa 2, niliingia kwa karai nikaoga, nikasema wache ikue venye itaku.
Yes. Itakuwa.
Wache niende nione apostle macho kwa macho. Kwa sababu wanampigia simu haipatikani.
Yes.
Lakini wanamtazama kila wakati.
Sasa kuanzia leo ndoa yako itakuwa sawa.
Sasa ile kitu ingine hayuko, wacha kuniambia.
Alienda wapi?
Nilitoka kazi nikapata kama
Sasa unanichuna, mimi ni bibi yako kweli? Sasa huyu jamaa ananichuna kwa nini? Lete hapa. Pole mwanaume, pole sana, pole. Ukapata ameenda.
nilitoka kazi saa 1. Sasa mimi kuingia kwa gate nikaona nyumba yangu imefungwa, lakini
Ukapata ameenda.
sasa nikashindwa kwa nini nyumba yangu ama si yangu. Nikafungua. Wakati nilipofungua niliona nyumba ni vacant.
Aki wa mama mnapendwa. Amebeba kila kitu. Alibeba kila kitu.
Kila kitu yote ilienda. Sasa mimi nikarudi nyuma tena, ni kama nimekosea nyumba yangu.
Yes, pole.
Nikakuja kama na hesabu, mimi niko mlango wa 8.
Ukarudi kwanza hesabu milango.
Sasa nikarudi tena kwa gate.
Oh, ukarudi kwa gate uhesabu milango.
Ni hesabu tena.
Kama ni kwako.
Kama nimekosea nimeenda kwa wenyewe.
Oh.
Nikaenda nikihesabu. Nikaona bado ni kwangu.
Kila kitu kilienda.
Kila kitu nikawakisha taa, hakuna taa, ni giza.
Mpaka
Mimi
aling'oa mpaka pulp. Oh my God. Mpaka kitanda.
kitanda ilimshinda kwa sababu hakuwa na nini, hakuwa na spana ya sufuria, ngazi, nguo aliniachia, kila kitu yote ikaenda.
Na sufuria na nguo zako.
Mimi nikaendea kiateka, nikakuja nikamuuliza, kwani hapa ni kwangu ama bibi ameenda wapi?
Oh.
Kiateka hata yeye akaniambia yeye hakuwa. Sasa Martha, mimi nimeng'ang'ana hiyo mwezi yote.
Oh.
Silali nikiona mtoto wangu akiniuliza kwa nini baba unanitesa.
Na umeconfirm ako wapi?
Bado hata sijajua nilienda.
Na achukui simu.
Nilienda huko kwao kwa sababu mi nimekuambia mio ndio nimeoa nyumbani kwetu, nifuate huyo mtoto wangu. Kufika huko nikaenda nikawapata. Kuwapata tukaongea.
Mtazamaji, is very sad, it's very sad, very sad and very touchable. Ukapata?
Nikaenda nikawapata. Kuwapata tukaongea. Lakini hawakuniitia watu tuongee. Nikaongea na mama yake.
Okay, unataka bibi yako arudi?
Mimi pastor, ile kitu nataka, kwa sababu mtoto wangu ananisumbua kila kitu. Wazazi wangu wamengojeka juu ya stress, wakiuliza huyu mtoto ni nani?
Unataka bibi arudi?
Mi hata kama alinipepea, hata kama alifanya nini, I love my family. Akuje tuendelee na maisha na tumwamini Mungu, kwa sababu Mungu ni yeye hupeana na ni yeye anachukuanga.
Piga magoti, piga magoti nikuombee. Nyosheni mikono tu tuombee. This is a very serious case. Mungu wa mbinguni akubariki, afungue milango kwako na ukamuone Bwana, na bibi yako atarudi. Amen.
Amen.
Amuka tu mzee. Mungu akubariki. Bibi atarudi tu. God bless you.